Sadaka, tunahitaji sadaka. Jaja, umekosea, umekosea.
Sikuwa na ahadi na mgeni yoyote hapa nyumbani kwangu. Nakuuliza tena, wewe ni nani?
Umekosea.
Nimekosea?
Umekosea. Umekosea.
Mama!
Bakei, una matatizo gani mume wangu? Una matatizo gani? Eh?
Hapana.
Kwani kuna nini?
Ameondoka.
Ameondoka, ameondoka nani tena? Jamani, yani nyumba hii jamani. Jamani, mume wangu pole.
Sawa.
Baba mzee mwenyewe, mzee wa matirio, mzee wa matolito, kama ijenge. Naambia mkali wangu sasa hapo mzungu, Abrubasti.
Nisikilize Ngunda nikwambie. Leo siko kimasiara kabisa. Nahitaji tuwe serious. Na ndio maana umeona niko kimya.
Hoyo ndugu yangu, unataka usiriasi leo? Eh?
Nisikilize nikwambie kitu. Usiku wa kuamkia leo ulikuwa usiku mbaya sana kwangu. Kwa sababu ilianza usiku, nilikuwa nikiweweseka sana. Mara nikawa nasikia sauti za ajabu ajabu. Baada ya kuamka ilibidi mimi niende sebuleni, lakini bahati mbaya nakutana na kitu ambacho hata sikifahamu ni nani. Sijui ni kitu cha aina gani. Kiukweli, yani nimejisikia vibaya kwa sababu vitu ambavyo nimevikuta ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo naomba unisaidie ndugu yangu tujue tunafanya nini hapa.
Sasa mbona kama unanitisha? Eh? Wewe utakuwa umeyatibanga. Sasa hapa cha kufanya, tuache yote, twende kwa yule mtaalamu chap.
Chiko? Wewe upo?
Wewe tena shoga yangu, nipo.
Naona mambo sio mabaya shoga yangu, mambo yametarada hadi shemeji kafanya yake.
Wewe tena. Kwa vibwenga una hatari.
Uko wapi siku hizi?
Kwa mzee Chemba.
Ah, kwa mzee Mchemba huku juu.
Ndio.
Unajua nimefurahi kuona. Tena bora nimekuona, nipe namba yako maana nina shughuli pambe hatari mwezi ujao, bora nilivyokuona.
Shoga yangu.
Kweli milima ikutani, binadamu wanakutana, ama kweli wahenga wamesema.
Ndio.
Ah, shoga yangu basi acha mimi nikuache.
Haya, poa.
Nilijua tu mtarudi. Mnakumbuka mara ya kwanza nilipokuja hapa niliwaambia nini?
Mganga, sisi tumekuja hapa kwako hapa. Tuna shida. Tuna matatizo mengi kweli kweli ndugu yangu. Yaani kwanza kabisa hapa tumepigika mtaani huko, kwanza tunazomelewa mno. Tumefulia. Tunataka utupe dawa ya utajiri. Yaani tutajirike, tuwe na maduka makubwa. Tupate hela nyingi. Hata huko mtaani kuna mademu wako hivi.
Labda kingine mimi niongezee, kwa sababu huyu ni mtu wa kuja. Yaani ni bado ni mshamba mshamba, lafuzi yake unaweza usielewe. Kiukweli sisi tumekuja hapa, dhamira yetu kubwa ni kupata pesa. Ukiachana na pesa tuwe na maisha mazuri, tuwe na mali nyingi. Nikijiongelea mimi ni mtu wa totos. Napenda sana wachumba. Kwa nipate mwanamke kidogo wa kueleweka. Sitaki kupata mtu mwenye kasoro.
Ndio.
At least nipate mwanamke mwenye kueleweka. Kuna wengine wana vikasoro vidogo vidogo, mwingine unakuta na pengo, mwingine unakuta yani weusi umezidi sana, yani unakuta ni tafrani. Kwa hiyo nahitaji nipate piskali. Mchumba wa kueleweka. Tena awe na hela. Au unasemaje bwana nani?
Vijana. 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 Mimi naitwa Nchalu Mchechele mimi. Jini la pesa. Mimi jini la pesa vijana. Mnaweza mkasema shida zenu. Niwasikilize niweze kuwasaidia. Karibu. Welcome kijana. Come back. Yeah.
Yaani sisi tumekwambia hivi. Au kidogo masikio hayana madali eti. Tumekwambia sisi tunataka dawa tupate utajiri, kuna malombe sawa? Tupate mahela mengi, maduka makubwa.
Vijana. Vijana. Mnaongea na mzimu wa pesa. Mchele mcheleke hapa, mchecheme. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Kuna masharti magumu sana. Mtaweza?
Masharti yote sisi tuko sawa.
Sisi bana masharti sisi tunaweza. Kwanza mimi huko yani usinata nguo hamna.
Vijana.
Chenga.
Vijana.
Naam.
Kuna masharti magumu sana, narudia tena. Mtaweza?
Yaani mimi kwenye swala la masharti hapa sisi tunatoboa vizuri kabisa. Ah, sawa. Sasa tukiongelea masharti sisi tuko vizuri kabisa. Yaani utoe sharti lolote, kasoro tu sharti la kufa. Sisi ndo hatuwezi kufa.
Safi sana vijana.
Alafu kingine nilisahau, mimi sasa hivi nataka uning'alishe. Mimi ni Mwarabu lakini sasa hivi naonekana Mwarabu tulo la mwisho.
Naona kijana,
mtaani nashindwa kuheshimika. Dharau.
Naona. Katika nyinyi wawili asitokee hata mmoja wenu akajaribu kufunga ndoa na mtoto wa kike wala kumtia mimba. Na ikiwepo mkafanya hivyo, mtapata adhabu kali katika ulimwengu mnaoishi sasa hivi hapa. Tumeelewana vijana? Ni kazi yenu iwe kuwachezea tu basi.
Hiyo imekaa sawa sasa hapo. Kwa hiyo sasa Nani wa kwanza kupata utajiri hapa kati ya ndugu yangu Jaja hapa?
Vijana mtapata wote sawa kama mlivyokuja kwa usawa.
Sisi tumekuelewa vizuri.
Vijana, nyinyi bado vijana wadogo sana. Angalia msije mkakeuka baada ya kupata hizi pesa mkapoteza maisha. Vijana, hii sina kinga wala sina tiba yake ya kuja kukengua. Tumeelewana? Hey, hey.
Kwa hiyo sasa mganga, huu wa kwanza kumpa utajiri hapa sasa hivi ni nani? Tunaondoka nao.
Nyosheni mikono yenu ya kushoto mbele hapa. Eka kutubalaba huko huko huko. Eka hivi, eka hivi, moja tu ya kushoto nataka hapa. Taka kono moja ya kushoto. Jana sije mkakeuka masharti. Shika kono ya kulia, nuia hapo. Kilako keko. Kilako keko. Mpe mwenzako. Sasa vijana, mnaweza mkaondoka na msigeuke nyuma. Mnaweza mkaondoka na msigeuke nyuma.
Ondoka.
Ngoja nikuulize swali mganga. Eti wako nakojolea hapa.
Vijana, ondoka, msivae viatu.
Mnaweza mkaenda vijana. Acha, acha hiyo.
Kwa hiyo mganga, samani kidogo.
Nitakuondoa.
Naomba niulize swali la mwisho bwana mganga. Itatumia muda gani sisi kutajirika?
Mafanikio mtaona ndani ya siku 7. Ya 8 kamja. Msivaa viatu hapa. Shika hivyo ondoka.
Lakini mganga, mimi sijaharibu chochote. Hili hapa ndio lililo haribu. Mimi sijaoa wala sijampiga mtu mimba. Lakini hapa limeshindilia shindilia tu huko ndio liliochanganya.
Sasa ndo nini kuongelea hapa? Si tutakwenda kuongelea huko Ngunda, mbona unakuwa hivyo?
Kwanza mimi naondoka kwanza hapa.
Bwana nisikilize bwana ndugu yangu. Tumuombe basi mganga.
Mnafanya fujo kilingini kwangu. Mnafanya fujo kilingini? Hey. Hey. Sasa vijana, dawa ya kuwapa kwa sasa sina, ila nina kinga tu.
Lakini unaweza ukatusaidia kutupa hata hiyo kinga mganga. Kwa sababu hali yenyewe ndo kama hivyo unavyoona.
Nuia ujinga uliofanya hapa. Eka chini, shika na mikono miwili. Eka taratibu. Kijana, kijana, dawa naokupa sio dawa ila ni kinga, na itasaidia ndani ya muda mfupi tu.
Ndio.
Umesikia? Shika. Kuna chilinji nchitempe mpempe humo.
Inaitwaje?
Chilinji cha mchelete. Ai, ina chembe 6. Tatu utatumia kuweka chini ya mto, tatu utakuwa unatumia kuogea. Sawa kijana? Naweza mkaenda. Naweza mkaenda.
Lakini mganga, hili hapo ungelifungia kwa uzazi huko mtaani nasumbua kama lipeperu.
Naweza mkaenda.
Twende tukaongee.
Kisu changu kidogo dogo kina.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi nadhani nikipita hapa itakuwa ni njia rahisi sana kunifikisha nyumbani, kwa sababu inabidi niwahi, maana mke wangu najua muda wowote anakuwa ananihitaji. Muda wote utasikia tu mtoto anakutaka, mtoto anakutaka, anataka jasho lako. Si umenielewa?
Lakini ndugu yangu sikia. Zingatia ndugu yangu, kuwa makini sana. Hii kingo tuliyopewa hii, jaribu kwenda kuitumia vizuri. So na watu wanaojifika wanaanza kujichanganya, tunaanza kukalia mambo ya mademu tu, mara huyu mara huyu, kama sasa hivi msalaba ili hapo shalibeba. Mimi nitakuwa sipo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe si unanijua niko makini? Nimeteleza tu ndugu yangu kufanya kile kitu.
Fanya hivyo baba Blue Basti.
Au sio?
Sije kaa kama hapo nazingua jue. Gonga hapa tuende kazi hapo eh. Acha bana miausho yako. Mimi sinakujaga jaja jaja sana. Mapepelo ya mtaani haya.
Au sio? Tutawasiliana basi.